Tuta. Kwa nini hawafuniki kwa Yanga? Lakini Yanga akifanya hilo kosa matuta yanafunikwa. Kwa mfano kama leo mimi nitegemea tuta lile pale dakika ya mwisho, lakini mwamuzi anapeta tu. Au nafikiri nguvu wanaitoa wapi? Au kuna sehemu nguvu wanaitoa. Sisi tunakubali tumesale leo, lakini tunasemaje? Ipo siku atakuwa toki mtu hapa Taifa. Mimi nakwambia iwe Mbeya, iwe Mwanza, iwe wapi. Marefa tunahesabia mechi. Sasa subiri, tumeweka kwenye mtego. Atakuwa toki mtu hapo. Ndio taarifa tunazo hapa, wenyewe endelee kuonea. Sisi sio kama tunapenda, tunaumia sana mashabiki. Yaani roho zinatuuma.
Kwa sababu sijaangalia marejeo ya mchezo huu, lakini nimeona wachezaji wetu wote wakilalamikia kama kuna hujuma imetokea katika ndani ya boksi, yani penalti, walionyesha ishara ya kuwa wameonyesha kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo niseme kama ni sahihi, ninapoenda kurudia marejeo wa mchezo huu, kama kuna penalti yote ambayo ilikuwa inatakiwa wana Yanga wapate na wamenyimwa, kikweli mpira unakwenda kubaya sana. Na kama mmeamua TFF bingwa awe nani wa nchi hii, ni vyema mwambie Yanga wafanye uamuzi mwingine, kama inawezekana wape kwenye ligi hii, kwa hata ligi ya Zanzibar, kwa sababu ni Tanzania pia. Lakini kama wataendelea kucheza hapa, mnawaaminisha kwamba ni Watanzania na wanacheza ligi ya Tanzania VPL, alafu wanakuwa wanyonge, haipendezi kwenye mchezo. Yaani kuna soka haiko hivyo, soka haiko sawa.
Hapo makosa yapo vizuri sana, kwa sababu huwezi ukamwanzisha Zawadi Mauya ukamwacha nje Mukoko Tonombe, akati ni kiungo mmoja ambaye hatari sana mkabaji, sisi tunamkubali, umeona. Lakini vile vile amekwenda kumtoa Sarpong. Sarpong afungi kwa sababu Sarpong anakamiwa sana. Sarpong anakabwa na watu wanne watano. Kwa hiyo akikabwa na watu wanne, wengine wanapata nafasi za kufunga. Alafu anakaa na mipira pale mbele anatuliza timu. Umeona mwalimu ametaka kumtoa Sarpong amwacha Faridi Musa ndani. Mimi nitegemea anatoka Kalinyo, anaingia Kalinyo, anatoka Faridi Musa. Lakini kumbe haijakuwa hivyo. Sijui labda kwa maono yake, kwa sisi mashabiki ndio tulikuwa tunaona hivyo.
Kuna kitu ambacho alifanya makosa sana kwenye timu yetu hii, kwenye kikosi cha kuanzisha. Japo yeye ndo anajua wachezaji gani wanatakiwa waanze, lakini kwenye michezo kama hii migumu ambayo tunapoelekea kwenye mwisho wa ligi au raundi ya pili ya ligi, kuna wachezaji wanatakiwa wanakuwa wanaanza, wanasimamia. Unajua, unaona nani anastahili kuanza kwenye kikosi hiki, hatumpangii yeye, ndo ana maamuzi, anaona wachezaji gani waanze, wanafanya nao mazoezi muda wote, anakuwa nao vijana wake, watoto wake, unaona. Lakini mechi kama hizi zinakuwa zina watu. Ameona kipindi cha pili, amefanya hesabu, ameona nini kimetokea, wachezaji wamefanya vizuri sana ambao wameingia sabu. Hatumaanishi walioanza ni wabaya, lakini kocha inatakiwa aangalie kabisa kwa jicho la tatu na la pili kuona kwamba nani aanze, nani asubiri. Kuna michezo migumu kama hii, na sasa hivi tuko pabaya. Yaani sasa hivi hatuna haja ya kujaribia mchezaji yoyote. Kwa hiyo unayemwanzisha kwenye kikosi cha kwanza ni mchezaji ambaye anaaminika na unamwamini, amefanya vizuri kwenye mazoezi na atafanya vizuri kwenye mechi yako.